Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane upande wa chini. Haya, na upande wa juu. Atukuzwe Yesu. God is good and all the time. Wow. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwamba leo kupitia kwa mchungaji, asante mchungaji kuniruhusu nisimame hapa katika madhabahu haya ili tuweze kushiriki neno la Mungu. Mungu ni mwaminifu, ametulinda. Pia wewe ambaye umekuwa katika shughuli za hapa na pale, Mungu amekuwa mwaminifu kiasi ya kwamba amekushughulikia. Si ni kweli? Haleluya. Mungu amekushughulikia vizuri sana, amekulinda, amekupa afya, amekupa uzima. Tunamshukuru, tunamuinua kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi. Bila Mungu wetu sisi hatufanyi nini? Hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo leo Mungu akitupatia nafasi kama hii, bila shaka tunakuwa na wakati mzuri wa kumwabudu, kumshukuru, kumuinua, kujitoa mbele zake, kufanya kila jambo ambalo linahitajika ili liweze kumpendeza yeye. Amen. Na nataka nikwambie hivi, kama vile ulivyoingia mahali hapa, wacha iwe kila wakati unapoingia katika nyumba ya Mungu unakuwa na tamanio la moyo wako ya kwamba ninaingia katika nyumba ya Mungu leo hii, na ninakuomba Mungu, nikitoka sio vile nilivyoingia, niweze kupata tu kitu cha kunisaidia kusonga angalau katika wiki, katika mwezi na siku zinazokuja za hapo baadaye. Amen. Ujumbe wa leo, kichwa cha leo ni kumbuka usisahau. Hivyo tu. Kumbuka usisahau. Na ni kukumbuka Mungu. Kumbuka usisahau. Ukweli ni kwamba kuna tatizo la kusahau. Tunakumbwa na tatizo hilo la kusahau. Watu wanasahau. Nani anasahau wakati mwingine? Wengi kama sisi wanadamu tunasahau. Na wakati mwingine kumbe tunasahau mambo ambayo tungelikumbuka ingekuwa ni muhimu sana. Tunaweza kujipata wakati mwingine tunasahau mambo tu madogo madogo. Unaweza kujikuta umesafiri katika gari, ukiwa ndani ya gari hilo ukasahau simu yako huko ndani, labda chombo chako, begi yako na kadhalika, ukasahau tu na ukawa umesafiri mwendo mrefu. Baadaye unagundua ya kwamba nimeshawacha chombo changu mahali. So hiyo hali ya kusahau iko kwa mwanadamu. Na kwa hivyo tunaweza, hata kuna wakati mtu anaweza kusahau tu matukio iliyotendeka wiki iliyopita. Kwa mfano, hata wiki iliyopita tulifundishwa hapa, kuna mtu amesahau ilikuwa ni nini inaendelea. Na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Si hiyo tu, uliwahi safiri mahali ukaenda, ukiambiwa rudi hapo, umeshasahau, hujui unaweza pita wapi. Kawaida ya mwanadamu. Sasa kule kusahau ndio nataka leo tuangalie. Sasa sisi Mungu ametutoa umbali mrefu sana, ni mbali sana Mungu alikotutoa. Sasa tusisahau, lakini kuna mambo pia tunahitaji kusahau. Amen. Haleluya. Amen. Simtoe tu amen kutoka kwa tumbo. Haleluya. Ni mzuri. At least usisahau kusema amen. Kwa sababu ikiwa utasahau kusema amen, jamani utanitia moyo. Haleluya. So kule kusahau kuna nyanja nyingi. Watu usahau. Na watu husema hivi, wewe unaonekanaje kama mtu ambaye ni nyanya mzee amepoteza ufunguo. Watu wanasema hivi. Lakini sio watu wazee wanaosahau, hata watu barubaru wanafanya nini? Lakini niulize swali, kati ya wanaume na wanawake, nani usahau sana? Yeah? Wanaume mnakubaliana na hiyo? Sijasikia sauti ya wanaume. Wanaume na wanawake, nani usahau sana? Kunaweza kuwa na uwezekano kidogo, kwa sababu uliza mwanaume, na ile mtoto yako namba 2 alizaliwa lini? Haleluya.
Atakwambiaje? Hiyo siwezi kujua, ni mwaka tu nakumbuka. Lakini tarehe, lakini uliza mama, atakumbuka hiyo. Hata si mtoto wake, atakumbuka wa jirani na wa mwingine atakumbuka. Mama ana bahati hiyo, anaweza kuwa ndiye anayeweza kukumbuka zaidi katika maisha yake. Sasa ile kukumbuka, unajua watu wanaweza kukuambia, kuna watu wana matusi wanasema una akili ndogo. Si umewahi kutana na mtu anakuambia una akili ndogo? Wewe una akili ndogo. Kwa nini wewe unafanya huu, hufanyi hii, una akili ndogo? Sasa ile ubongo ambaye Mungu ametupatia, asilimia kubwa ni mafuta ambayo inatusaidia kukumbuka, kuwa na kumbukumbu. Tuko pamoja? Katika utangulizi wangu ningependa tuzungumzie area hiyo kidogo, alafu tumalizie katika neno, tutakuwa tumemaliza. So katika ule ubongo wako Mungu ameweka kuna mafuta mengi. Na unajua sasa katika ile mafuta pia kuna hali ambayo kuna vyakula utakula zisaidie ubongo wako unenepe, ukumbuke, ujue na ufahamu mambo mengi. Jambo likiingia linapata nafasi, unalipata, linakaa pale. Sasa hauwezi kusahau. So watu katika dunia nzima milioni 50 huwa wanasahau matukio, mambo kama hayo. Kuna watu wanasahau funguo, kuna watu wanasahau kukula, kuna watu wanasahau kuvaa nguo, kuna watu wana unajua umecheka nikisema nguo, sio hii ya juu. So kuna watu husahau kumeza dawa, kuna watu husahau hata begi zao, simu na mambo mengi. Watu wanasahau, wana na matatizo hayo. Na ukubaliana na mimi, kuna watu wana matatizo hayo, ama si kweli? Haleluya. Na katika hiyo kusahau, matokeo mabaya yanatokea maishani mwao. Sasa ile kusahau ni hatari na si dhambi, ni asili na maumbile ambayo Mungu ametuumba. Sasa watu zaidi ya milioni 50 kote ulimwenguni wana hiyo shida ya kusahau. Na inasemekana hivi, kwa miaka kama 2050 itakuwa mara tatu ya watu wanaosahau. Sasa sijui tuko, wewe uko katika kategoria gani? Wewe huwa unasahau, yafaa ujiulize. Sasa nikikuuliza Jumatano iliyopita lunch ulikula nini? Utaanza kupiga hesabu. Nilikula nini? Kuna hiyo inaendelea. So watu wanapoingia katika kufanyiwa majaribio, kwa mfano wanafunzi wote hawapiti. Kisa na maana kuna kusahau ndani ya hiyo. Hata sisi watu wazima ambao tuko hapa pia tunaweza kuwa kiwango fulani tunasahau. So asilimia 60 ya bongo zetu ndio zinaweza kumbuka mambo, lakini 40 hakuna, tunasahau. So asilimia 100 hatuwezi kukumbuka, tunasahau. So 60% tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua watu watauliza, na kwa nini mtu anasahau? Mtu anaingia kiwango cha kusahau kutokana na vile maisha yake hapo nyuma yalitoka. Kwa mfano, mtu alikuwa mlevi ambaye anavuta sigara na madawa na mambo kama hayo. Sasa huko mwisho asipokula lishe nzuri na kufanya mambo fulani ambayo nitakutajia, atakuwa mtu msahaulifu sana. Mtu akisongwa na mawazo akubali kichwa chake kinaingia mambo ambayo ni ya kuvunja moyo, mambo mabaya asiyasahau hayo. Sasa akiyarundika katika bongo yake hapo nyuma, atakuwa mtu wa kufanya nini? Wa kusahau. Sasa kuna dawa ambayo watu wanatumia ili mtu akumbuke. Sijui kama katika hospitali zetu ziko, sijajua, lakini kuna dawa ambazo zinatumika mtu asiweze kufanya nini? Kusahau. Lakini mimi siwezi himiza mtu akule dawa hizo. Fanya hivi ili usisahau. Jambo la kwanza, fanya mazoezi. Ili usisahau, fanya mazoezi. Mtu atauliza leo ni mafundisho ya afya au namna gani? Hii inaenda mpaka nje ya kiroho, maana mwili inabeba roho. So fanya mazoezi. Mazoezi gani? Endesha baiskeli, kimbia kidogo, ruka ruka, fanya gym, fanya hiyo mambo. Ubongo wako utapanuka, utapata nafasi ya kuweka kumbukumbu ambazo hazitoki. Jambo la pili, tafuta vyakula vizuri. Vyakula kama gani? Mboga.
Mboga za aina yote kula. Kula njugu, korosho. Njugu zina mafuta. Tafuta samaki ama mafuta ya samaki. Kula hiyo mafuta, inaenda kwa ubongo, unakuwa mtu wa kukumbuka mambo, huwezi kusahau sana. Nini ingine unakula? Malenge. Ehe, malenge. Nini ingine? Kwa sababu watu wanasema malenge si mzuri. Kwanza mboga za malenge na malenge yote inafanya ubongo unapanuka, unakuwa na nini? Na kumbukumbu za kutosha. Nini ingine? Mwingine anajua nini? Sasa kwa yule ambaye huwa anasahau asikilize hiyo, maana hiyo itamsaidia. Hiyo itafanya nini? Itamsaidia sana. So pamoja na hiyo pia unaulizwa kwamba uwe mtu ambaye anakunywa kahawa kidogo. Kahawa, eh? Unajua kahawa? Kunywa itakusaidia kuchangamsha ubongo. Maziwa mala hiyo pia itakusaidia ubongo yako ifanye nini? Panuke na iweze kuweka kumbukumbu zikidumu pale. Unajua mambo yakiingia ikitoka, sasa kumbukumbu yako katika ubongo ni kidogo. Ili iweze kuhifadhi, sasa hiyo ni mojawapo, maziwa mala. Alafu pia chokoleti si mbaya. Nimesema protini ni njugu, korosho, samaki, mayai ya kienyeji pia kula. Ya kienyeji. Sisitiza hapo, weka mstari kienyeji. Kienyeji. Sawa sawa? Nimesema mambo ya mboga, mananasi, mboga ya majani, nyanya, pilipili wengi wapendi, kula hiyo pia. Inachangamsha nini? Ubongo. Pia zabibu si mbaya. Watu wa Mungu, tukiwa watu ambao tunakula namna hiyo na hivyo vyakula yote Mungu ametupatia, bongo zetu na kumbukumbu zetu zitapanuka. Na tukifanya hivyo, kama vile nimesema ya kwamba tukila hivyo, jambo lingine unahitaji kufanya, kuwa mtu mtafiti. Mtafiti ni kusema nini? Tafuta wakati mwingine kuenda kujivinjari karibu na bustani fulani, mahali kuna miti, kuna mito, mawe. Fanya tafiti kwa wanyama, akili zako zipee kazi kidogo ya kufikiria, kufanya utafiti, kaa na mambo, kaa na watu ambao wanaongea mambo ambayo ni mapya kila siku. Usizoee na kule kuwa na yule mtu mmoja ambaye uko naye kila siku. Leo uko na King'ori, kesho toka kaa na Njeri. Tafuta, anaeleza mambo mapya. Hiyo pia itakusaidia kuelewa. Ukiwa mtu wa kusahau sana, ukiwa umekaa chini, kunja ngumi yako kwa dakika 2-3. John unaniangalia sana, wewe unasahau sana. Alafu kunjua mawazo yako inafanya nini? Ukiwa huna usingizi wa kutosha, wewe ulali, utakuwa mtu wa kusahau. Jipe muda wa kulala kuanzia masaa 7 kuelekea 9, pumzisha akili yako, lala kidogo, alafu amke. Mambo haya nazungumzia ni mambo rahisi sana. Alafu pia wakati mwingine kaa chini, tafakari, tafakari, chukua neno, tafakari, fikiria vile unaweza kuwa mwimbaji, hata buni wimbo kidogo hapo. Akili zifanye zinaweza kufanya mambo hivyo. Fikiria unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mwandishi wa kitabu, unaweza kuwa mtu ambaye anahubiri, anahutubu vizuri. Ujifanye wewe unaweza kuwa mtu wa aina hiyo, akili zako zitaweza kufanya kazi. Ninaelekea kumaliza area hiyo. Nimesema ya kwamba mambo hayo ambayo nazungumzia ya kusahau, tukiyazingatia tutaanza kuwa na ubongo unaoweka kumbukumbu. Watu wa Mungu, tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9:7, tuwekee pale 9:7. 9:7 ndio tutaanza ujumbe wetu hapo. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani.
Tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Kumbuka usisahau. Watu wa Mungu, kama vile nilivyotangulia kusema, kichwa chetu cha leo ni kumbuka usisahau. Mungu hapa anatuangalia sisi kama wanadamu, kama watu ambao tunasahau. Na Mungu akituangalia kama wanadamu ambao tunasahau, maneno haya ambayo ameandikia wana wa Israeli, Mungu alielewa ya kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, wakishaenda kufika mahali anakotarajia wafike, watu hawa watakuwa na usahaulifu mwingi. Na kwa hivyo Mungu akafikiria sana, akaona nitawapa kumbukumbu kwa maisha yao. Ndio kukaandikwa kitabu cha kumbukumbu la Torati. Sasa Mungu anafahamu ya kwamba mwanadamu anasahau. Na hapa anasema ya kwamba kumbuka usisahau. Hebu rudisha mstari huo. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani. Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, walipokuwa tu hapa njiani kufika nchi aliyokuwa ameahidiwa, walimtia Mungu kisirani kingi sana. Kumbuka walikuwa na njaa, wanamlaumu Musa, wananungunika. Walikuwa na shida ya maji, wanamlaumu Musa, wananungunika. Walikuwa na vita njiani, wanamlaumu Musa na Mungu, wananungunika. Hawa watu walimdhihaki Mungu, wakakasirisha Mungu sana, wakamtia Mungu kisirani kingi. Katika kumbukumbu hiyo, rudi nyuma 8 sasa, 8 mstari wa kwanza inasema, amri hii niliyokuamuru leo. Sasa mazungumzo haya ama maandishi haya, ukiteremka kidogo mstari wa pili utaona, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au la, au sivyo. Teremka. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Enda 11. 11 nasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru leo. Mungu anamzungumzia Musa akimwambia awaambie wana wa Israeli ya kwamba wajihadhari, wajiangalie, wafikirie juu ya maisha yao. Maana katika safari ambayo Mungu amewatoa kumekuwa na njaa, lakini Mungu aliwapa chakula. Hawakuwa na mavazi ya kubadilisha. Fikiria miaka 40. Mtu anatoka nchi ya Misri miaka 40, usiku na mchana, na mavazi yake haikuchakaa. Kutembea, walitembea na miguu yao, na miguu yao haikuvimba. Ninapozungumzia maneno haya, nataka wewe ujitafakari maishani mwako. Je, Mungu amenitoa wapi? Mungu, katika maisha haya niliyo nayo sasa, nimetoka wapi? Haleluya. Umetoka wapi na unaenda wapi? Na ni nini katikati hapa unaona Mungu amekufanyia? Wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri, na wakiwa katika nchi hiyo walitamani kutoka. Walipotoka walifikiria sana wakiwa njiani kutamani kurudi katika nchi ile waliotoka ya utumwa. Mungu anasema hivi kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako, ukasahau kwamba katika safari yako wewe ulisafiri mwaka 40 na miguu yako haikuvimba. Mungu amekutoa katika maisha yaliyokuwa magumu. Kila mtu ana historia yake, kila mtu ana ushuhuda wake. Hata ushuhuda nyingi tumesikia hapa kanisani, hata kule nje. Mtu anaweza kufikiria kabisa kwamba fulani unavyomuona.
Hivyo alikuwa hivyo, sio hivyo. Mungu amemtoa mbali katika safari iliyokuwa na ugumu mwingi. Kuna watu hapa hawakula. Kuna watu hawakula. Na kama walikula hawakula vile walitaka. Walikula vyakula tu maana vimeandaliwa. Kuna watu walivaa, hawakuvaa, lakini sasa wanavaa. Na kama walivaa hawakuvaa vile walivyopenda. Kuna watu leo miili yao iko sawa saa hii, lakini nyakati zile haikuwa sawa. Haleluya. Ninaposema hivi kila mtu anajielewa. Hata mimi sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa labda sina mwili mzuri. Nilikuwa ni mtu ambaye aliingia katika maisha mazito, kama vile wewe ulivyokuwa unakumbuka. Lakini katika safari hiyo yote Mungu anasema hivi, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kule kusahau nimesema kunaweza pelekea maisha yetu sisi kama Wakristo kuangamia, kupoteza maisha na kuingia katika maisha magumu. Biblia inasema ya kwamba katika mahali tumesoma mstari wa 4 hapo kwamba tulikuwa tumetembea na mavazi ambayo ilienda miaka 40 haikuchaka. Unaweza fikiria kitu kama hiyo? Miaka ngapi? 40. Unasafiri usiku na mchana, kusafiri tu miaka 40. Ngapi wana miaka 40 hapa? Ni wengi. Tangu ulizaliwa wewe mwenyewe uko na 40. Hiyo nguo ni hiyo tu wanasafiri naye. Hii ni mambo mengine unaweza fikiria ni ya kimungu, ni mambo tofauti sana. Mtu anasafiri tu, watoto wale wadogo, sio kama walikuwa, nafikiria nguo ilikuwa inakuwa vile, ikienda juu nguo inakuwa, au mnaonaje? Kwa sababu si kuna watoto pia walitoka Misri miaka 40 walikuwa ile size kweli? Si walienda juu? Na hakuna nguo iliyotengenezwa kule katika jangwa. Ama kumesemwa hivyo? Ni ile tu. Kwa hivyo ile nguo ambayo walikuwa nazo ni hizo tu ambazo walisafiri nayo. Ukiwa mkubwa ukienda juu inaenda, kuna uwezekano walikuwa wananona. Jangwani. Oh, hata kunona pia ilikuwa inafanya nini? Lakini leo angalia watu. Niangalie mimi, nataka kutumia mfano wangu, maana pia unaangalia watu pia. Ile kanguo nilinunua mwaka jana, kitambi kinaisukuma, ninaitoa. Hapa inaitwa nini? Inasukuma, si blouse ama shati. Ikisha sukuma inafanya nini? Hiyo nguo imekwisha, inatolewa. Miezi 6 inatoka. Hii ya Mungu ambayo walikuwa wamevalishwa ilienda miaka 40. Ni nini tunataka kuangalia hapa? Nataka uone hivi kwamba mambo makubwa ambayo Mungu ameanzisha, hakika yeye ndiye atakayemaliza. Na kwamba Mungu kile ambacho ameanzisha, tazamia yeye ndiye atakayemaliza. Neno la Mungu linasema kwamba katika miaka hiyo yote hawakupata chakula, lakini walipohitaji kukula chakula kinapatikana. Mungu ametoa katika umbali ambao hatukuwa na kitu. Lakini je, sasa tuna kitu ama hatuna? Mungu ni nani? Ametutoa katika nchi ambayo ilikuwa na shida, nchi ya utumwa. Lakini elewa hivi kwamba Mungu, mahali tunasoma hapo chini ni kwamba Mungu anasema kwamba ukikula ushibe ujenge. Teremka hapo mstari wa 8, sura ya 10, hiyo tu tulikuwa 11, 8, 11 hapo chini. Chini kidogo teremka. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba safari hawa ni Israeli haitakuwa ni kuombaomba chakula na kulialia jangwani. Kuna mahali wataenda waingie, wakule, washi. Alafu nini ingine? Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Maisha ya wana wa Israeli haikuwa ni hema hema, ile tu hema. Kuna mahali walikuwa wanatarajiwa, Mungu alikuwa anaona kwa mbali. Maana Mungu alikuwa ameona mwanzo wa safari yao na mwisho wa safari yao. So mwanzo wao walisafiri, hawakuwa na nyumba. Lakini mwisho Mungu alikuwa anaona nyumba nzuri huko mwisho. Kama vile leo Mungu alikutoa, alikuwa anaona nyumba nzuri. Haleluya. Kwani ile nyumba unaishi, ulikuwa unaishi hapo mbele? Sasa ile haukuishi, Mungu alikuwa anaona. Na sasa hivi ile unayoishi, Maana si mimi nazungumzia, ni neno la Mungu. Rudi pale kwamba na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Hapo chini, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Rudi hapo juu 13. Makundi ya ng'ombe na kondoo yataongezeka. Mungu alikuwa anaona kondoo na ng'ombe zikiwa Kanaani na watu wako jangwa. Haleluya. Mungu alikuwa anaona manyumba mazuri kule katika nchi ya Kanaani na watu wako jangwani. Mungu alikuwa anaona shibe, maziwa, asali na vitu vizuri katika nchi ya Kanaani na watu hapa wananung'unikia jangwani. Haleluya. Mungu ametuona sisi, alikuona wewe, akaniona mimi. Tafakari sasa, ni wapi niliko? Mimi nilikuwa sina kanyumba. Nilikuwa naishi kanyumba labda kakupangisha. Nilikuwa naishi kanyumba kalinyesha. Kakitanda nilicholalia si kitanda. Tunatolea ushuhuda na wandugu wako hapa wanatujenga sana. Ati vitanda vingine ni vya miti tu, unachimbia unasimamisha. Hiyo ulilalia. Lakini Mungu alikuwa anaona kitanda kizuri mbele. Haleluya. Haya, ulikuwa haushibi. Na kama ungetaka kushiba zaidi ulikunywa maji, maana maji ni free. Sasa ukashiba. Lakini Mungu anakutarajia utashiba chakula. Wewe wakati ulikuwa unashiba wakati ule wa kwanza, labda ulishiba tu kwa sababu ya maengele. Kuna wale wanajua maengele? Sasa hapa wewe ndio unachagua. Unasema leo wacha tukule fry. Sio fry. Sio uweke, wacha ichemke kachumbari kwa mbali, alafu hapo kando maziwa. Kasoda kubwa simamisha hapo. Si wewe ndio unachagua? Sasa mambo haya yote Mungu alipanga. Amen. Na ni safi sana. Kwa sababu mawazo hayo ndio Mungu alikuwa nayo kwa wana wa Israeli. Amen. Kwamba utateseka, utakuwa na hali ngumu, utapitia mambo hayo, lakini baadaye utaongeza, utakuwa na ng'ombe, kondoo, mavazi. Mavazi hiyo ile moja. Kwa sababu walipofika nchi ile, unaweza jenga nyumba safi na ukuwe na kanguo ile moja ya Misri. Si kuna mabadiliko ya mavazi? Kuna mabadiliko ya viatu, kuna mabadiliko ya kitanda, mattress ile kubwa. Si kila kitu ni safi. Yeah. Ndio sasa katika mstari huo turudi pale kwamba utakapoongezeka, maana wacha tuelewane hivi. Kuna kitu nataka tuelewane kwanza hapa. Kuongezeka ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwanza tuelewe hivi, ili mtu asije akasema kwamba mimi bado. Hii kuongezeka, kama leo haujaongezeka, kesho utafanya nini? Lakini tufahamu hivi kwamba kuongezeka ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu kutaongezeka kwa fedha. Kama hukuwa na pesa itaongezeka, dhahabu itaongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitaongezeka. Sio unajua ile vitu uko naye, tarajia inaongezeka tu. Hiyo ndio matarajio kulingana na neno la haya. Hapo chini nasema nini? 14. Basi hapo moyo wako, hapo ndio iko maneno sasa. Hiyo yote ambayo tunatarajia ni sawa, lakini hapa nasema kwamba basi hapo moyo wako usiinuke. Ukisha ongezeka na ukuwe mtu ambaye Mungu amekufanya hivyo, nataka tuangalie mambo manne tu ambaye inafanyika kwa maisha ya mwanadamu, na hayo mambo ndio inafanya mwanadamu anaanza kuwa tofauti kidogo ukimlinganisha na hapo mwanzo. Mungu akisha kuleta katika kiwango hicho, akisha kuleta, maana una historia yako, una ushuhuda wako, una historia ya familia yenu, una historia ya watu wenu, una historia ya wakwe zako, una historia ya watoto wako, una historia ya mambo mengi uliyopitia. Sawa, hiyo yote historia ni nzuri, na matarajio ya Mungu hapa mbele ni kwamba tutaongezeka, na tukiongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu aliyekutoa katika magumu yale, 15 hayo, aliyekuongoza katika jangwa ile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji.
Aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Amen. Si useme amen ya nguvu. Hii mstari ya mwisho hii, sema zote, ili kukutendea mema mwisho wako. Kwa hivyo mambo ya huko nyuma si ya ajabu, lakini yale tunayoangalia huko mwisho ndio tunamulika, ndio tunangojea mwisho huko. Maana Biblia inasema ya kwamba alijaribu watu akawakosesha maji, asikilize watasema nini. Wakakosa chakula, asikilize wataongeaje. Wakati mwingine unakosa chakula, Mungu ako pale anasikiliza utasema nini. Na baada ya wewe kusema haukufi, anakupatia chakula. Lakini elewa hivi kwamba mwisho pale kuna kitu kizuri anakuja kukutendea. Na wakati Mungu anapokufanyia hivyo, moyo wako usiinuke. Moyo wako usiinuke. Kuinuka ni kusema nini? Mimi unavyoniona hivi ni bidii yangu mimi. Ni uwezo nilio nao mimi. Ni ufahamu wa uchumi. Ni kuelewa kabisa, ninaelewa vile nchi inavyotaka kuishi, vile mtu anaweza ishi katika dunia hii. Hiyo ndio kuinuka. Amen. Hata unavyoniona hivi, nina ufahamu wa kuingia katika biashara, katika ukulima, katika ufugaji, ninaelewa. Na nikifanya hivi ninawapiku wenzangu, yani ninawazidi wenzangu. Na saa hiyo unasema wachana na hawa, hajui kufanya kazi. Mimi ndio najua. Ukitaka ushauri wa kibiashara kuja kwangu, mimi silipishi. Ninakueleza tu na kufahamisha, ni sawa, lakini usiji sema hivi. Wewe enda kwa maombi, uombe Mungu atakuelekeza. Na mimi nakwambia kama vile amenisaidia, hata wewe atafanya nini? Mtu mmoja anaitwa Nebukadnezar, mnamjua? Haleluya. Mlimsikia, si ndio? Katika kitabu cha Danieli 4, katika Danieli 4 maneno machache sana ambayo nataka tuangalie mambo manne hapo. Jambo la kwanza la Nebukadnezar ni kwamba Danieli 4:32, Danieli 4:32, kama umefika pale, mtu anaitwa Nebukadnezar alikuwa ni mfalme, mnamuelewa kama vile mmesema, alikuwa mfalme wa Babeli, mtu aliyetukuka sana, aliyekuwa na sifa za hali ya juu. Lakini sifa hizo alizitumia kujipiga kifua. Umaarufu na akili nyingi ambazo Mungu alikuwa amemjalia, nawe utafukuzwa mbali na mwanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Hadithi ya mtu anaitwa Mfalme Nebukadnezar, aliinuka, akabobea, akawa mtu maarufu katika hata ulimwengu mzima, akajulikana, akafahamika, mpaka akajifanyia miungu na akaamuru watu wawe wanainamia hiyo miungu. Watu wangetaka kupata ujuzi na ufahamu mwingi, walitembea katika nchi ya Babiloni ili waelewe mfalme huyu ametukuka sana kwa nini. Naye akajipiga kifua, akaona kwamba uwezo huu, nguvu hizi na uwezo na hali zote anazopitia ni kwa uwezo wake. Akimsahau Mungu ndiye amemfikisha hapo. Mungu akafanya nini? Akamfukuza kutoka kwa watu, akampeleka wapi? Porini. Wewe fikiria mambo kama hiyo. Unatolewa ndani ya watu katika ufalme na unafuku. Kwa hivyo kila mara Mungu akitufanyia mambo makubwa, jambo la kwanza, wacha utukufu umrudie yeye. Amen. Utukufu ukimrudia Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Utukufu wa kila hali tunayopitia, hata hali ambazo hatujafika kiwango sasa, kile kinachokuja kufanyika, huo utukufu tumpatie mwenyewe. Yeye mwenyewe anasema kwamba utukufu wangu hautapewa mtu. Sasa usijipige kifua. Kwa sababu Nimesema hivi kwamba kushiba tutashiba, hiyo iko. Mambo yote makubwa iko, lakini tunahadharishwa hapa kwamba usije ukajipiga kifua ukasema kwamba ni mimi nimefanya haya, ni uwezo wangu, ni akili zangu. Basi ukifanya hivyo Mungu atakufukuzia mbali. Wacha sifa zote zimrudie Mungu. Mtu wa pili, Waisraeli nao walipotukuka sana walimsahau Mungu. Walipomsahau Mungu, Mungu akawaangamiza. Neno la Mungu katika Petro wa kwanza 5:6 nasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atatukweza kwa wakati wake. Umbali huu Mungu ametuleta, tunanyenyekea. Jambo la pili, tukikosa kukumbuka kile Mungu ametufanyia, basi imani ndani mwetu inapunguka. Tunakosa imani. Jambo la pili, tunakosa imani kwa Mungu. Sasa tukikosa imani kwa Mungu, wokovu wetu unatindika. Hatuna ile imani, hatuna matarajio kwamba Mungu yuko. Tunaangalia kile kitu Mungu ametupatia, tunamsahau Mungu, tunakuwa watu ambao hatuna imani. Na kukosa imani, hatui watu wa maombi, hatukumbuki kuomba, hatuna haja ya maombi, Hatui watu ambao tunajitoa kama vile tumekuwa na mafundisho ya maombi hapa. Tunasahau maombi hayo kwa sababu imani hatuna. Tumemsahau Mungu, imani imeisha. Sasa maombi hakuna. Tunakaa tu. Na mtu tunakuwa na ile kuzoea Mungu kwamba hata nikiwa kwa blanketi naweza omba tu. Si Mungu anasikia kwa blanketi. Hata umelala gubi gubi huko kuomba kwa blanketi. Au unaambia mwenzako jukira yemeni. Ulilala kitambo hata ijulikani uko wapi. Ushalala. Hukumalizia maombi yako. Imani katika Mungu imeisha. Hauoni mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea. Neno la Mungu hauna hamu nalo. Hauna haja ya kuona ati kuna umuhimu wa kuingia katika shirika. Hiyo hakuna, imani imepunguka. Kwa nini? Kwa sababu kile Mungu amekutendea umesahau. Sasa unaona mambo yale Mungu amekutendea, unaona mashamba makubwa, unaona nini kubwa, unaona hiyo na hiyo na hiyo. Mambo makubwa yote ni mazuri, kama vile neno la Mungu linasema ilikuwa Mungu awatengenezee mambo hayo. Hata Mungu pia anatutengenezea mambo hayo, lakini tunakosa imani na Mungu, tunamsahau Mungu. Iliyobaki sasa ni kukosa neno la Mungu, tunakosa kuangalia masuala ya Mungu na tunakuwa na matumaini, tunakosa matumaini ya neno la Mungu. Jambo la tatu ni kwamba tunapinduka mawazo yetu kuabudu sanamu. Tukishamsahau Mungu tunaingia kuabudu kitu kingine, kwa sababu hatuwezi kuwatumikia. Hakuna mtu ambaye anaweza kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Atamchukia huyu na kumpenda huyu, atamdharau huyu na kumpenda huyu. So neno la Mungu hapa linasema ya kwamba tusiabudu miungu mingine. Sasa mtu akishatoka safari yote hii ambayo Mungu amekutoa, alafu unafika mahali unaabudu miungu mingine. Miungu mingine ni gani? Ukiangalia mtu anaitwa Sulemani mfalme, si tunamjua mfalme Sulemani? Mfalme Sulemani katika Kings, First King 11. First King 11, kama umefika pale, tusome hiyo, ni muhimu. Mfalme Sulemani akafanya nini? Akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti, na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao. Unaona onyo hilo? Msiingie kwao. Weka mstari katika msiingie kwao. Kama ungekuwa hapo ungeweka mstari msiingie kwao, wala wasiingie kwenu. Hiyo mbili inaandamana, wala wasiingie kwenu. Hiyo ina maana kubwa sana, kuingia kwao na wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu. Unaona Mungu alikuwa anaona hiyo kwamba mkiingia kwao, na hiyo kwanza hapo juu ilikuzungumza juu ya wanawake. So ukienda huko, nyinyi wana wa Israeli mkienda huko mkifaulu, Kwa sababu mtajenga, mtakuwa matajiri, mtakuwa watu tofauti katika hiyo nchi. Kitu mtafanya, msiingie kwa hiyo watu. Kwa maneno mrahisi sana ni kwamba msioe, si ndio? Na wasioe, muwe independent candidate. Yaani muwe independent, watu wanaotegemea Mungu kivyao. Amen. Haleluya. Alafu kwa kuwa hakika watageuza, kuna sababu kubwa sana, watageuza mioyo yenu kuifuata. Sasa hapo ndio niko miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Sasa Sulemani na ni mfalme, mtu mkubwa sana mwenye hekima. Biblia inasema ya kwamba Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Alafu chini yake nini kilifanyika? Na wa mataifa akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Unaona maneno ya Sulemani? Akawa na wanawake ngapi? Na masuria. Hiyo tutatafakari baadaye. Haine. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke, unaona hiyo, wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni. Ukisahau yale Mungu aliyokutendea katika maisha yako kule nyuma, utageuka na kuanza kuwatumikia miungu. Tumepewa mfano wa mtu Suleimani hapa ambaye alikuwa mtu mwenye maarifa, mtu aliyetumikishwa na Mungu, aliyewaongoza katika hekima za hali ya kibinguni wana wa Israeli. Akiwa mfalme, Mungu alikuwa ameonya. Kuna mambo mengi tunaonywa hapa, tunaonywa na neno la Mungu, tunaambiwa usiende hivi, usikae hivi, rudi hivi, kaa katika nyumba ya Mungu, omba katika nyumba ya Mungu, ishi katika mahali patakatifu, tenda haki, mfuate Mungu, timiza masheria, password ni kushukuru Mungu, na mambo mengi tumefundishwa hapa. Si ni kweli? Lakini tunaambiwa kwamba tusigeuke katika mambo hayo. Sasa huyu Suleiman anageuzwa na wanawake mpaka wakabuni mwanamke mke, sanamu ya mke anaitwa Ashtorethi, mungu mke. Fikiria hiyo. Fikiria vile Mungu amemtoa Suleimani. Fikiria hekima ya Suleimani. Fikiria ukuu ambao Mungu ameweka ndani na mambo makubwa ameweka ndani ya Suleimani, na baadaye anamalizia vibaya. Neno la Mungu tumesoma hapa kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu kwamba mwisho wako uwe mzuri. Kwa nini leo haujaweka maanani, haujakuwa serious na wokovu? Unacheza na wokovu wako kwa nini? Kwa nini unataka kuingia katika miungu? Unataka kuingia katika mambo ya dunia hii kwa nini? Mungu amekutoa mbali. Jamani, si ukumbuke tu. Si Mungu atusaidie kukumbuka hatukuwahi kuwa na mavazi, hatukuwahi kula vizuri, hatukuwahi kuwa na familia iliyo na jina. Lakini leo sisi ni watu tajika, tunaitwa mahali, tunapewa nafasi za mbele, tunasikizwa. Tukitaka kuinua mkono tunasema wacha tusikie anasemaje, tunasikilizwa. Umbali huu ukijua hapo mbeleni haukujulikana. Tusiabudu miungu hiyo. Huyu Suleiman aliabudu miungu, aliingia kwa wanawake, akawa na ruhusa kwa sababu yeye ni mfalme, na alipoenda hivyo mwisho akaabudu miungu, mungu mke. Kumbuka kwa wana wa Israeli pia, wakati ambapo walitoka katika nchi ya Misri wakiwa tu jangwani, Mungu akazungumza na Musa akamwambia, njoo huku tuongee. Mungu akamuita Musa katika mlima wa Horebu, akaenda kuzungumza na yeye, akampa sheria na wakakaa huko. Akakaa huko katika muda wa siku 40. Alipokuwa anakaa huko, wana wa Israeli huko chini wakasahau. Haleluya. Pungie mkono upande wa juu. Usisahau tuko katika ibada. Haleluya. Usisahau tuko katika. Sasa Waisraeli wakasahau Musa ameenda juu. Akiwa juu anazungumza na Mungu, huku chini wamewachia kwa mtu anaitwa Haruni. Haruni hapa hata yeye naye amechanganyikiwa, haelewi mambo itakuwaje. Basi wanaenda wazee wanamwambia, we, mambo hii ni ngumu.
Sisi hapa hatuna Mungu. Sasa tufanyaje? Hebu tunapoendelea kuongea hayo, ufungua katika kitabu cha Kutoka 32 hapo utapata ujumbe huo hapo. Sasa kuhani huyu Haruni akashawishika na watu wakamshawishi, wazee wakaenda kwake, watu mashuhuri wakamwambia. Nimesema Kutoka 32. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana na wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu. Hiyo inatosha. Katufanyie nini? Wakakusanya dhahabu, wakakusanya fedha, pete, kila kitu wakasanya, wakachoma, wakachemua, wakayusha, wakayusha, wakaunda kandama kazuri, wakaweka mbele. Mbele si huku, wakaweka mbele. Walipoweka mbele, sasa wakaanza kuabudu nini? Ndama. Wewe fikiria kitu kama hiyo. Wakasahau jamani. Wewe unaweza sahau? Haleluya. Unaweza sahau mahali Mungu amekutoa? Mungu atusaidie tusahau. Na ndio nilitangulia kukupa virutubisho, chakula yenye itakusaidia kukumbuka mambo haya. Maana tukisahau Mungu atakasirika. Wana wa Israeli wakasahau. Mkubwa yao ambaye alikuwa anaandamana na Musa anaitwa Haruni ndugu ya Musa akasahau. Mara moja wakageuza njia na wakaanza kutengeneza ndama, wakaiunda wakaweka hapo mbele. Na wakaanza kusema hiyo ndio Mungu yao. Wewe fikiria mambo kama hiyo. Wakasahau vile Mungu amewatoa, amewapitisha katika bahari ya Shamu. Vile amewaleta tu safari hiyo wakasahau. Hata ni hivi juzi tu walipewa mana na mambo kama hayo, maji na nini, wamesahau. Mungu amekufanyia nini hivi juzi? Kwa nini usahau? Kwa nini ifikapo? Unajua kusahau kuna njia nyingi. Kwa nini ifikapo katika mambo ya Mungu unarudi nyuma? Hiyo ni kusahau kile Mungu ame. Kwa nini ifikapo matoleo unatoa kadogo? Hiyo ni kusahau. Haleluya. Ifikapo kulisikiza neno la Mungu, wewe hapa niko kanisa, hiyo ni kusahau. Jumapili ikifika ndio safari yangu ya kwenda sio wapi wapi, hiyo ni kusahau. Haleluya. Ushirika wangu nataka niende, siendi, hiyo ni kusahau. Na si kusahau nini? Ni kumsahau Mungu na umbali aliyokutoa. Haleluya. Tunahitaji tumwambie Mungu, nisaidie kukumbuka. Na kuna kitu kimoja nitawaambia kitatusaidia zaidi kukumbuka mambo haya. So Waisraeli wakafanya hivyo. Watu wa Mungu, tusiabudu mambo ambayo Mungu ametupatia. Hizo ni zawadi na baraka kubwa ambazo ametuandalia, alizotuambia atatupatia. Lakini tusiziangalie, zisije zikatukosesha sisi kuingiliana na Mungu, zituachanishe na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimsahau Mungu, jambo la mwisho tutaangamia. Jambo la mwisho tutaangamia. Katika Kumbukumbu la Torati 28 ambayo hata hatutasoma, wewe mwenyewe utajisomea, inasema kwamba tukimsahau Mungu, tukose kuzitii sheria za Mungu, sisi tutaangamia. Ni mambo mengi katika Kumbukumbu la Torati 28 alafu mstari wa 15 utasoma kwamba tusije tukasahau Mungu wetu, kwa maana kwa kutokuzitii sheria na maagizo yake Mungu atatuangamiza. Mungu anaweza kutuangamiza. Mungu anaweza angamiza ndoa yetu. Mungu anaweza angamiza, achukue watoto wetu mateka, shetani aangamize hao tukimsahau Mungu. Hatutaki tumsahau Mungu. Tujaribu tukumbuke Mungu wetu. Katika Yohana 14 tunamalizia hapo. 26 tunamalizia hapo. Yohana 14:26 inasema nini? Wacha tuwekewe. Inasema, lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mstari weka kwa kuwakumbusha, kuwafundisha na kuwakumbusha. Je, umejazwa Roho Mtakatifu? Unajua mwenyewe. Kumbe ukijazwa Roho Mtakatifu atafanya nini? Atakukumbusha. Lakini huyo msaidizi, amen. Sasa hapa tunamalizia tu, mimi niko kumalizia nikisema huyo msaidizi ambaye tunaambiwa atakuja, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka, atamleta kwetu, tukikubali kumpokea akae ndani yetu, hatutakuwa na tatizo la kusahau, tutakumbuka, kwa maana huyo Roho atatukumbusha. Amen. Roho akiwa ndani yetu atatukumbusha.
We ni ushirika, we ni kutoa, we ni kusimama na kazi ya Mungu, we ni kusaidia watu, we ni kuomba, we Roho Mtakatifu anafanya nini? Haleluya! Na kama basi hatujajazwa Roho Mtakatifu, wacha tutamani Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Amen. Wangapi wangependa kukumbushwa na Roho Mtakatifu? Tungependa kukumbushwa na Roho Mtakatifu? Simama na mguu wako unapoalika mchungaji aje atuhitimishie sehemu hiyo katika jina la Yesu. Amen. Simama na mguu wako, karibu mchungaji.
Tusimame kila mmoja, tusimame, tusimame. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka kubwa za neno nzuri kama hii, kwamba tusisahau. Na kama kuna tatizo kubwa sana maishani mwa mwanadamu ni kusahau. Tulianza kuambiwa hata katika mambo ya kawaida na shughuli za kawaida jinsi ambavyo huwa tunasahau na matatizo yanayoletwa na usahaulifu. Na katika mambo ya Mungu tumekuwa, mwanadamu amekuwa akisahau. Tukiangalia wana wa Israeli tunaweza kuwashangaa, hawa watu walikuwa wasahaulifu namna gani? Wametolewa juzi tu, wanakula mana, lakini wanasema Musa amekawia, watengeneze Mungu. Wanasahau. Lakini tukiangalia maisha yetu, tumeambiwa mambo ya kawaida ya kila siku ambayo huwa tunayasahau. Mungu ametutoa mbali, wanakwaya wakaiba, ametuleta, ametufikisha mahali tulipo, lakini tunasahau. Tunasahau hata kufanya mambo ambayo Mungu anayataka, tunasahau. Tunasahau jinsi tulianza familia, wakati mwingine tunasahau. Ninaomba kwamba Mungu, na kwa sababu tumemaliza tukiambiwa kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo, na ndio sababu akaja ili atukumbushe yale ambayo yanahitajika tukumbushwe. Kusahau ni hatari. Ukisahau utaangamia. Tukisahau tunaingia dhambini. Tukisahau hatufanyi majukumu yetu. Tukisahau Mungu atatubariki. Tumeambiwa jangwa si ya siku zote. Mahali ambapo unasumbuka si siku zote. Jangwa ambayo unapitia si ya siku zote. Usiku ule unapitia, kama ni ugonjwa, kama ni kukosa, kama ni kutengwa, kama ni jambo lolote lile, si siku zote. Mungu anatuwazia mema mwisho wetu. Lakini anatuambia mkijenga nyumba, mfanye kazi, vitu viongezeke, chakula iongezeke, msisahau. Tuinue mikono yetu juu na tumwambie Bwana, nisaidie siku zote za maisha yangu kutosahau. Tufungua kinywa chako, jiombee dakika moja. Just pray for yourself. Na kama kuna mahali umesahau, just come to yourself. Angalia ni wapi. Angalia ni wapi. Angalia ni wapi. Jesus. Mama setebe marabozo kotela babuya. Nirehemu Bwana, mahali ambapo kuna kwingi nimesahau, sijakuwa nikifanya jinsi inavyonipasa. Mungu umenitoa mbali, ni kweli. Maisha yenye ugumu mwingi, maisha yenye kukosa kwingi, maisha magumu, wakati ya kukuwa na mavazi, lakini Mungu umenijalia neema.
Nisaidie Bwana nisije nikasahau. Na unapozidisha baraka zangu na kuzidisha neema katika maisha yangu, Baba Mungu nisaidie nisikusahau. Roho Mtakatifu nikumbushe, nikumbushe Roho Mtakatifu kufuata njia zako. And surely God has really blessed us. Na ni kweli hata kama kanisa Mungu ametubariki, na bado Mungu anataka tubariki. Je, utasahau? Kuna wakati hata sadaka ilikuwa ni ngumu kutoa, lakini sasa Mungu amekubariki. Je, utasahau useme hizi ni nyingi? Kuna wakati jamii yako iliyumbayumba. Je, Mungu amekusimamisha, utasahau? Na kama haujafikia mahali, God will really bless you. Usisahau. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutuzungumzia hivi leo, na tunaomba Mungu utusamehe na uturehemu. Sisi ni wasahaulifu kama vile wana wa Israeli. Sisi ni wasahaulifu kama Nebukadneza. Sisi tumesahau kama jinsi wengi walivyokuwa mbele walisahau. Mungu utusaidie, uturehemu, utusamehe dhambi hii baya, dhambi ya kusahau. Na leo tunakiri kwamba jinsi tulivyo na vyote tulivyo navyo ni wewe Mungu umetupatia. Wewe ndiwe unatupatia nguvu za kupata utajiri. Wewe ndiwe Mungu umetupatia kibali. Mungu ni wewe umetufanya tuwe vile tulivyo. Tunakushukuru Bwana, na utusaidie Bwana kukutumikia na kukuabudu. Mioyo yetu isiinuke, tusisahau. Mungu utusaidie. Asante Mungu wetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen and amen. Tumpatie Yesu makofi.